Kiswahili ni lugha ya Kiafrika, lakini je, unajua kuwa ina maelfu ya maneno ya Kiarabu? Kwa mfano, kitabu, shule, saa, daraja, pesa, meza, mtaa, sabuni. Haya yote ni maneno ya Kiarabu. Kwa nini? Karibu kwenye video fupi ya maarifa. Muda mrefu uliopita, kabla ya ukoloni, watu wa pwani ya Afrika Mashariki walikuwa wakifanya biashara kubwa na Waarabu kutoka Oman, Yemen na sehemu nyingine za Kiarabu. Kwa sababu ya biashara hiyo, manukato, dhahabu, pembe za ndovu na watumwa, lugha ya Kiswahili ilianza kuchukua maneno mengi ya Kiarabu ili kurahisisha mawasiliano. Sio lugha nzima ilibadilika, ila ilikuwa. Wataalamu wanakadiria kuwa zaidi ya 30% ya maneno ya Kiswahili yanatokana na Kiarabu. Lakini Kiswahili si Kiarabu. Kiswahili ni lugha ya Kibantu na msingi wake ni wa Kiafrika. Maneno ya asili kama chakula, mti, jua, mama, mbwa, ndizi yote yanatoka kwenye lugha za Kiafrika. Kiswahili ni mfano mzuri wa jinsi lugha zinavyokuwa, kubadilika na kuchanganyika kutokana na historia, utamaduni na biashara. Ni lugha tajiri na ya ajabu. Kama unapenda maarifa mafupi kama haya, bonyeza subscribe ili usikose video nyingine. Asante kwa kutazama.